Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kukukaribisha katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo imekuwa ni sehemu yenye kukuletea maudhui yahusuyo tiba zetu za asili. Katika video leo nitapenda kukuelekeza dawa za namna 7 zenye kukupa uvuto katika maisha yako. Video leo itakufunza na kukuelekeza dawa aina 7 ambazo dawa hizi zitakuwezesha kukutengenezea uvuto, nuru, bahati, kukubalika, kuheshimika, kupendeka, kupanda cheo na daraja kwa kutumia dawa hizi za namna 7 pindi iwapo utakapokuwa umezichanganya na kuzitumia kama jinsi ambavyo nitakavyokupa maelekezo. Hili ndiyo somo letu katika siku ya leo. Cha msingi na cha muhimu zaidi, ili upate kufanikiwa katika utumiaji wa hii dawa ambayo nitakupa darasa lake au somo lake la leo, basi ni kufuatiza yale au vile ambavyo mimi nitakavyokuwa nimekuelekeza kwa namna moja ama nyingine. Hili ndio jambo la msingi sana la wewe kuweza kufuatilia kwa kina juu ya utafutaji wa hizi dawa ambazo nilizokuambia zipo aina 7, ili uweze kupata kunufaika juu ya kuweza kujitengenezea nuru, bahati na uvuto katika mwili wako na kuweza kufanikisha mambo yako ya kimaisha. Nadhani kuna watu wengi sana ambao tunahangaika na tunasumbuka sana na uvuto, na siku zote huwa ninasema ili uweze kufanikiwa katika maisha, jambo la kwanza na la msingi ni wewe kutengeneza kuwa na uvuto katika mwili wako. Ni jambo la muhimu sana. Unaweza kuwa ni mzuri wa sura, ukawa ni mzuri wa tabia, ukawa ni mzuri wa kila jambo, lakini kama utakuwa ni mtu ambaye huna bahati katika maisha yako, huna nuru katika maisha yako, huna uvuto katika mwili wako, basi ni kazi bure. Bi maana kwamba mambo yako mengi huenda yakaharibika, mambo yako mengi huenda yasiende kama jinsi ambavyo wewe unavyotaraji. Kwa jambo la msingi zaidi ni mtu kupambana sana katika swala zima la kuweza kuutengeneza mwili wake, kutengeneza maisha yake kwa kutumia dawa zitakazoweza kuwezesha upate uvuto na nuru. Katika video zangu nyingi sana nadhani nimeshazungumza sana maswala ya dawa za uvuto. Katika video zangu nimezungumza pia namna gani ambavyo unavyoweza kujitengenezea uvuto, na siwezi kuchoka au siwezi kukoma kwamba hapa ndio itakuwa mwisho katika kuwaleteni darasa zihusuo uvuto. Nitaendelea kuwaleteni zaidi sababu elimu ya tiba ni pana na elimu ya mitishamba ni kubwa sana. Ndio maana kila siku watu tunazidi kujifunza na tunazidi kuibua vitu vipya zaidi. Kwa hiyo ipo hivyo. Kwa hiyo hizi dawa 7 ambazo wewe unatakiwa uzikusanye ili uweze kutengeneza mchanganyiko wako wa dawa itakuwezesha kupata nuru, bahati, uvuto na mambo yako kuweza kufunguka. Dawa zenyewe ni hizi kama zifuatazo. Dawa ya kwanza kabisa ambayo wewe unatakiwa uweze kuiandaa, dawa ya kwanza ni dawa ambayo inaitwa Nyota. Hii ni dawa yetu ya kwanza kati ya orodha ya dawa zetu 7. Dawa ya kwanza inaitwa Nyota. Dawa ya pili inaitwa Mpendwa Pendwa. Dawa ya pili inaitwa Mpendwa Pendwa. Hii ni dawa yetu ya pili kati ya orodha ya dawa zetu zile 7. Dawa ya tatu inaitwa Mwita. Dawa yetu ya tatu inaitwa Mwita. Dawa ya nne inaitwa Mripu. Dawa ya nne inaitwa Mripu. Na dawa ya tano inaitwa Makusanya. Dawa ya tano inaitwa Makusanya. Dawa ya sita inaitwa Mchekea. Dawa ya sita inaitwa Mchekea. Na dawa ya saba inaitwa Mpapatiko. Dawa ya saba inaitwa Mpapatiko. Hii dawa yetu ya saba Kati ya orodha ya dawa zetu ambazo nilizokuambia zipo 7. Hii ni dawa ambayo inatukamilishia idadi zetu ya miti 7, inaitwa mpapatiko. Sasa katika hizi dawa utajumuisha dawa zote kwa pamoja, bi maana kwamba utazikusanya dawa zako zote kwa pamoja, na hizi dawa uhakikishe kwamba ziwe ni za unga, yasiwe ni magome au yasiwe ni majani. Uhakikishe kwamba dawa hizi ziwe zimeshasagwa. Baada ya kuwa zimesagwa, kushapatikanika unga. Sasa ule unga ndio ambao utakaoweza kuchanganya kwa pamoja. Uhakikishe kwamba unachanganya kwa pamoja, unapata unga wa jumuishi ya dawa hizi zetu 7. Baada ya kuwa umeshachanganya hizi dawa, utafanya matumizi ya namna kuu tatu. Uhakikishe sasa baada ya kuwa umeshapata hizi dawa na umeshazichanganya, basi utafanya katika matumizi ya namna kuu tatu. Namna ya kwanza kabisa ambayo inabidi wewe uweze kuifanya, basi uhakikishe unakoga hizi dawa, na pindi utakapokuwa ukioga, basi ndani ya hizo dawa umimine asali ya mzinga wa kwanza. Uhakikishe sasa kabla wewe haujaoga, basi ndani ya hiyo dawa baada ya kumimina kwenye ndoo, basi ufuatize na kuweka asali ya mzinga wa kwanza. Nikisema asali ya mzinga wa kwanza, bi maana kwamba namaanisha mzinga tayari umeshatengenezwa kwa ajili ya kuweza kutegea nyuki ili kupatikanike ile asali. Sasa ile asali uhakikishe inatoka mle, ile ni mzinga ambao ni mpya, yani ile sehemu anapotengeneza ile asali, ile ndio asali ya kwanza kutengenezewa katika hicho chombo. Hiyo ndio tunaita asali ya mzinga wa kwanza. Ukishapata ile asali, utachanganya na hii dawa yako, kisha utatumia kuoga kwa ajili ya kuweza kutengeneza nuru, uvuto na bahati. Hiyo ni namna ya kwanza katika swala la matumizi. Namna ya pili katika swala la matumizi kwa kutumia hii dawa ni kwa kutumia kuchoma, aidha kama ni kwenye biashara au aidha ni kutengeneza mahusiano baina ya mtu na mtu, basi unatumia katika hali au katika njia ya kuweza kuchoma. Lakini uhakikishe katika kuchoma kwako huko unaweka na asali ya mzinga wa kwanza. Uhakikishe katika kuchoma kwako basi unaweka na asali ya mzinga wa kwanza, kisha unachoma. Hiyo ni namna kuu ya pili katika swala la matumizi ya hii dawa yetu ya uvuto. Namna kuu ya tatu ni kuweza kupaka. Namna kuu ya tatu ni kuweza kupaka. Na katika upakaji wa hapa haina ulazima sana kupatikanike ile asali, bi maana kwamba hakuna ulazima kuchanganya asali ile ya mzinga wa kwanza. Unaweza kuchukua dawa zako hizi ukazichanganya katika mafuta ya maji. Tafadhali usiweke katika mafuta ya mgando au katika mafuta ya lotion. Tafuta mafuta ya maji, yani mafuta tiririka kama mafuta ya zaituni, mafuta ya nazi au mafuta yote yale ambayo yanatiririka ni mazuri. Hata mafuta ya manukato kama perfume, yani asili ya maji, basi unaweka dawa yako kisha unakuwa unajipaka kwa ajili ya kuweza kutengeneza nuru na uvuto katika maisha yako. Hizi ni namna kuu tatu ambazo nimeweza kukuelekeza katika siku ya leo dhidi ya kuweza kutengeneza nuru, bahati na uvuto katika maisha yako. Na hii ndiyo njia thabiti ya wewe kuweza kutengeneza bahati, kutengeneza nuru ya kupendeka mbele za watu, uweze kuheshimika na kukubalika kwa kutumia dawa zetu za namna 7. Lilikuwa ndio darasa letu la leo. Kwa hiyo natumai kwamba utakuwa umejifunza na kupata walau kitu fulani chenye nyongeza kwako katika kufanikisha mambo yako mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu, huku ukifuatiza kubonyeza kitufe cha kengele ili kuweza kuruhusu notification itakayokupa taarifa iwapo tutakapokuwa tuki-upload video zetu katika channel hii ya Dimmo TV. Kama una shida na visomo vya dua, tiba za namna mbalimbali hutegemea na maradhi yanayokusumbua, au unahitajia dawa, bi maana dawa za asili za mitishamba, waweza kufika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam, au tupigie simu. Mawasiliano yetu yako katika sehemu ya hapa chini ambayo ni sehemu ya description, au katika skrini hapa namba zetu zinapita. Anayekuletea darasa hizi si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.